Tumefika leo pia kushuhudia mechi kati ya Simba na watani wetu ndugu zetu Yanga. Kwa bahati mbaya wamepoteza, lakini ndio kiwango chao kilipoishia. Tuambie tu kwamba sisi mechi yetu ya leo tumetumia kama mazoezi kuangalia ili kumchanganya Wydad aje vizuri. Hii ni barua, yani mazoezi kwa, na ndio maana kikosi ukikiangalia no Kante, no Manula. Yani Simba sasa hivi tuna kikosi bila Inonga, bila Chama, bila Saido, bila Kante. Unaweza kufanya kitu chochote kile unachotaka. Ndicho chomfanyia Yanga. Walivyoona kile kikosi kimetoka, wakasema la kufutano. Nikamwambia afe tano nani? Mimi tu kilichobeba ni huruma ya mwamuzi.
Kwa nini?
Zilikuwa ni goli 5. Halafu niwape taarifa viongozi wa Yanga. Labda kuna kitu kimoja kijui hawajui. Kikundi hakirogwi. Kikundi hakirogwi. Ukienda kukopa pesa kikundi, ukisema utawarogwa, utawaroga, hawarogwi.
Uko unamaanisha nini?
Kwa mtu bina mmoja.
Uko unamaanisha nini?
Nikiwa namaanisha kwamba kamati ya Yanga walijipanga kwenda kumroga Baleke, wakafanikiwa, lakini kuiroga timu hawawezi. Wamemroga Baleke goli kabisa, unamwona Baleke unamjua wewe, lakini unashangaa timu mpira unakwepa. Du, unasema hivi wameroga mchezaji mmoja, hawajaweza kuiroga timu. Tumewaadhibu kwa mambo maovu walioyafanya. Kwenda sisi zetu sisi ni dua. Ndio maana Mwenyezi Mungu atuletee neema ya mvua. Dar es Salaam kidogo joto limezidi. Neema tu ya kumwomba Mwenyezi Mungu tuletee kidogo mvua inyeshe, ndiyo iliyoleta. Angalia wao wanaenda kuturoga mpira ushirikina ipite. Kama unaweza roga timu nzima, kama kweli unaweza roga timu nzima. Sasa timu hairogeki, kikundi hakirogeki. Wamefanikiwa mroga Baleke kwa sababu walijua. Sema walichokifanikiwa kitu kimoja, wameogopa historia ya Kibadeni isijirudie leo.
Asante.
Na ilikuwa inajirudia. Yule mwamba alishasema ninapotia mguu sasa hivi naondoka na mpira.
Unalizungumziaje goli la Kibu Dennis?
Kibu Dennis alivyokuja watu wengi kwa kweli tulimbeza. Lakini Kibu Dennis amefanikiwa kuwaweka benchi wachezaji wakubwa pale Simba. Ameonyesha mpira mkubwa leo. Huruma ya mwamuzi tu.
Na lile goli mwambie
Huruma ya mwamuzi imemfanya nani aondoke na goli moja. Lakini mechi ya leo yule ilikuwa afunge la pili, azidi kupata moyo, apige na la tatu.
Na kamishale leo kapewa mshale wa aina gani?
Ule mshale ni wa Osman Bey.
Yule dogo bwana mdogo Manula amepata mpinzani wa kweli. Dogo ameaminiwa na ametuonyesha kwamba mmeniamini na mimi nimeweza kuwalipa kile ambacho mmeniamini. Kiukweli ameonyesha kiwango kikubwa, pamoja na kwamba hii ni mechi yake kubwa ya kwanza ya kimashindano, mechi yake kubwa. Alianza mechi na IF akaonyesha kiwango kikali. Kipindi cha kwanza mechi ya IF tulipoteana, akaja amekuja leo. Aziz Ki anapiga mshuti mzee kama anapiga mtoto mdogo. Anameza, yani sio anatema, anameza. Kipindi cha kwanza kidogo dogo yule kidogo kama vile kidogo bado ana wasiwasi, lakini kina Inonga amwambia dogo tulia, upo na sisi. Sisi ndio kazi zako, tutakulinda. Dogo katulia, hana wasiwasi. Mpira unapigwa ule mpaka unashika kichwa unashangaa dogo kapangua. Aziz Ki kaingia na mishuti yake mzee akipiga hapa na hapo. Wa dogo anameza hatemi. Yule dogo mashine. Hatuna wasiwasi.
Kwa ufupi sasa hivi Young Africans timu au inasema mechi irudiwe kwa upande wako?
Sasa hivi tu waje. Wao kama umeangalia Yanga walichokifanya, wamewafanya mpaka wachezaji wao Waislamu ambao wanafunga wakawaambia leo msifunge. Umeona pale umeenda kufuturu, wao kimya, hawana haja kufuturu, kwamba wamewaambia hii mechi tumepania, msifunge. Tukawaambia sisi tunacheza mpira kwa
Wanaondoka
nani? Wacha wapate na aibu yao, waende na aibu yao, wacha waende na aibu yao na imani zao za kishirikina. Mnafanya wachezaji wale ambao wana imani ya Kiislamu washindwe kufunga, kisa mnaambia mechi ya Simba. Sisi tunacheza mpira wa imani ya Mwenyezi Mungu. Wamefunga wachezaji wetu, wamefunga wachezaji wetu wale Waislamu. Wamefunga, umewaona wamecheza tena kwa dakika 90.
Kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Huu mpira tuache mambo ya kishirikina. Tukiacha mambo ya kishirikina tutafika mbali. Simba sasa hivi tunaamini mpira kuliko ushirikina.
Malizana mwananchi ambaye hakutegemea au mwananchi ambaye bado anafikiri Simba ni timu mbovu.
Sio kwamba hawajui. Sio kwamba wananchi hawajui kwamba Simba ni timu bora. Wanajua kwamba Simba ni timu bora. Timu iko robo fainali kati ya timu 8 barani Afrika, Simba ni mojawapo. Hivyo Yanga wanajua kabisa kwamba Simba ni timu bora. Sema kuna ile kujifyatua, unajifanya kama vile hamnazo. Mradi tu lolote liwe, ikishuka daraja upo nayo, watasema. Watasema.
Ada mja kunena, Mungu ana vitendo. Hawa tu mashi.
Simba watasema.
Ada ya mja kunena, Mungu ana vitendo.
Sijamsikia.
Wanasema Waswahili mambo kangaja huenda yakaja. Na mara nyingi maji mafu hayahitaji.
Vitendo si vitaonekana uwanjani.
Ngoja niseme. Ada ya mja, sikiliza kidogo. Ada ya mja ni kunena, Mungu ana vitendo. Mara nyingi hebu tuchukulie kama Simba leo angefungwa, sio taarabu, si Waswahili. Simba leo angefungwa, Yanga anachukua ubingwa. Wanafikiria wangejisikiaje? Moja hilo. Sawa eh? Ngoja kidogo. Huu mchezo ambao umechezwa leo, Simba ndio walikuwa wameukamia na wamejiandaa nje ya uwanja na ndani ya uwanja, sawa? Simba waliukamia kwa sababu wanajua wameteseka. Waswahili wanasema penye shubiri. Ngoja, zamu yangu naongea na huyu ameongea, mimi nikaa kimya. Mimi si nikaa kimya, au umeelewa? Au umeelewa? Ni hivi, niseme hivi. Nasema hivi. Penye asali siku zote pana shubiri. Yanga ilikuwa yao asali, Simba shubiri. Leo zamu yao nao warambe kidogo asali. Umeelewa eh? Penye asali pana shubiri. Simba walikuwa yao shubiri tangu mwaka 2019. Leo wamepewa penye asali pana shubiri. Leo zamu yao kidogo na asali. Umeelewa eh? Ndio maana nikasema haja ya muda, haja ya muda. Ada ya mja ni kunena, muungano vitendo. Yanga leo wakati wanaanza kimpira, nije kwenye mpira sio shabiki. Yanga walikuwa na kitu kinaitwa poor warming up. Maana yake nini? Kiufundi ukisema poor warming up kwa maana naongea mpira, ngojeni kwanza.
Tunaongea kwa fact. Wanangu, tunaongea kwa fact.
Haya. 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 Sasa basi. Haya. Simba, ngoja. Simba walikuwa vizuri. Ngoja basi niongee. Simba walikuwa ngoja basi. Simba walikuwa sijui kama nasikika. Nasema hivi, Simba walikuwa vizuri, Simba walikuwa vizuri nje ya uwanja, Simba walikuwa vizuri, sawa eh? Ndani ya uwanja Simba walikuwa vizuri kwa mchezo wa leo. Subiri basi naongea. Ngoja basi. Ngoja niongee.
Umekubaliana na hilo?
Nakubali kwa sababu mbili. Kwa sababu wamenyanyasika sana. Ndio maana nikasema penye asali panya shubiri, mambo kangaja huenda akaja. Wamenyanyasika sana, sasa imekuwa zamu yao nao kidogo wapate asali. Na mara nyingi utani kuimba kupokezana, na wao wameteseka, zamu wapate furaha kidogo. Wao unafikiri wangejisikiaje Yanga ashinde achukue ubingwa? Au wangekuwaje?
Sikiliza na blaza yake, Sikiliza blaza yake.
Wangekuwaje unafikiri? Leo umepata